Kilio cha wazazi na baadhi ya viongozi hasa kwenye swala nyeti linaloibua swali ibuka. Je, ni vipi wanafunzi wangeliendelea na masomo yao kwenye ardhi tata ya msitu wa Mau? Kilio ambacho kimefikia sikio pana la serikali.
Leo tulikuwa tunaamuka tukaleta watoto kwa shule. Saa kidogo maskari wakakuja wakasema wanafanya nini hapa? Tukasema tumeleta watoto kwa shule. Wakasema mfunge mfunge. Watoto naye wakaondoka hapa, tukarudi kwa manyumba.
Ikiwa ni siku ya pili tangu kufunguliwa rasmi kwa shule, naibu wa rais Dkt. William Ruto akizungumza akiwa katika shule ya upili ya wasichana ya Moi jijini Nairobi, amesema haki ya elimu haina ubaguzi.
Including difficult places like informal settlements, like in the Mau, like in any other area, are not left behind as we ensure that all our girls and boys have access to education.
Usemi huu unawadia wakati tayari baadhi ya walowezi kwenye msitu wa Mau wakizidi kuhama kwa hiari, wengi wakisubiri kuona msimamo wa serikali utakuwa ni upi kuhusiana na makataa ya siku 60 waliokuwa wamepewa.
I was taking tea outside here. Nikastuka maaskari wamekuja wengi, wametokea huko. Wakasema leo tunahubiri. Leo ni kuhubiri, muondoke. Tunahubiri muondoke, kesho ni mambo ingine.
Hali ya kutamausha inayozingirwa na sintofahamu ikiendelea kutanda, kwani tayari kuna visa vya kuchomwa kwa nyumba bila chanzo kujulikana, huku swala hili likizidi kuzingirwa na utata wa usiri kama giza kwa Wakenya wa kawaida.
Kuna manyumba zingine zimechomwa huko chini ya hiyo mlima, na anasema anaanzia huko sasa anakuja pande ya town.
Hata maaskari ya wale waliniambia tunajua mko kwa mashamba yenu, lakini orders yenye imetoka juu imesemekana ya kwamba Tobiko na wengine wamesema muondoke.
Na kwa sasa agizo la kuzifunga shule 15 kwenye himaya ya msitu huo wa Mau limebatilishwa kwa misingi ya maandalizi ya mitihani ya kitaifa. Anders Ihachi, K24, saa 1.